Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media? Sisi ni wakali wa update, yani kusogezea zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Leo nimestep in mitaa ya Kawe hapa na jambo kubwa ni kuhusiana kipindi cha mahusiano. Yaani hapa tunakuja kuzungumzia zile mbanga, zile moment za kimahusiano zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na nimekutana na Wema Sepetu wa Kawe. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Nyama unakuwa ni mwingi ama?
Nyama mwingi.
E bana, wanakuita Wema Sepetu wa Kawe. Inakuwaje hili jina?
Ah, nimefanana na Wema.
Na Wema.
Eh.
Kwa tabia ama sura?
Kila kitu yani, kila kitu.
Wewe ni kitu gani ambacho unakipenda sana yani kuliko vitu vyote?
Kula.
Kula.
Eh, kula.
Shule vipi?
Shule sio sana.
Kwa nini shule upendi?
Ah, shule kwa tunapigwa sana.
Viboko vingi sana.
Eh.
Ndio kitu ambacho kimekukimbiza katika upande wa shule.
Eh.
Okay, sawa. Sasa umetoka shule, shule wanasema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Wewe maisha yako sasa unakwenda kufungua kupitia kitu gani?
Eh, kitu changu mimi naenda kufungua kwa njia hizi ambazo ninazo za wanaume wangu. Eh, wanavyonitumia hela ndio mimi ninavyoweza kujihudumia katika maisha yangu. Kwa hiyo sio mpaka lazima nisome.
Sasa kuna ambao wananiuliza vipi shule, kwa sababu umri wako unaonekana unatakiwa uwe shule sasa hivi.
Ah, mimi na mwili mdogo lakini mimi shule nishamaliza hivi na miaka 18.
Umemaliza form ngapi ama darasa ngapi?
Nimemaliza form 4 mwaka jana. Kwa ndugu zangu mnaoniona msinione hivi mdogo. Mimi nishamaliza shule.
Kuna jamaa anauliza wanasema umepata division ngapi?
Ah, nilivyokuwa form 4 nilipata division 1 ya 9 jamani.
Ah, ya 9. Okay, poa. Mimi kuna swali dogo nitakuuliza. Nikuulize.
Eh, somo gani kwanza?
Tayari kulijibu? Wewe somo gani ulikuwa unalipenda sana kipindi uko shule?
Eh, tuende kwenye Kiswahili kwanza.
Ah, Kiswahili. Nini maana ya nomino?
Nomino. Mambo anzalilisha.
Sasa Kiswahili ulikuwa hatari kwenye Kiswahili?
Au mambo darasa 7.
Nomino darasa 7? Ah, basi nini maana ya lugha?
Eh.
Lugha.
Lugha. Lugha. Nishasahau.
Sawa. Wewe ni topic gani pale ulikuwa unaikamua?
Mawasiliano.
Ah, okay sawa. Mawasiliano ni nini?
Mawasiliano ni baina ya watu wawili au zaidi kukaa na kuongea vitu fulani na kujadiliana katika mambo kadha wa kadha, kama hivi sisi tulivyokaa.
Okay sawa, hao ndo wanaitwa
mawasiliano.
Na ili kugundua kwamba mawasiliano ya hii jamii hayapo sawa, ni kitu gani ambacho unakiona?
Tabia, mwenendo, jinsi mtu anavyofanya vitu, ndio unaweza ukamgundua hivyo.
Bana, mimi niseme tu asante kwa muda wako Wema Sepetu wa Kawe.
Asante na wewe.
Lolote ambao ungependa kulimaliza kwa ambao wanakufuatilia kupitia Njaro Media?
Mimi natawashauri wenzangu, msije mkamenisikiza mimi nilivyoongea. Kila mmoja na aina yake ya kufanya mambo yake. Inaweza kana na wanaume watano, ukawa na wanaume wawili, ukaongeza watatu.
Ah, kila mmoja na mbanga zake, si ndio? Eh? Bana, Wema Sepetu wa Kawe anatuambia kabisa usimzingatie maneno ambayo anasema kwa sababu yeye njia zake za kupata mtonyo anazijua yeye. Sasa kila mtu akomae na njia zake kwa sababu ukiwa unamfuatilia wewe ambavyo anafanya utakuja kufeli, si unanielewa? Eh bana, mimi naitwa Jackson Jembele Bizman na komeka safi kabisa. Na hii hapa inaitwa Njaro Media. Sisi ni wakali wa update, yani kusogezea zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.